Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linahusu Kristo na watoto. Ni ukurasa, ni somo la 33. Ni somo letu linalohusu Kristo na watoto. Nianze na utangulizi huu. Mimi nilikuwa mtoto, wewe ulikuwa mtoto. Sasa kabla sijaanza kuingia kwenye kitabu chetu ambacho ndio msingi wetu, umuhimu wa mtoto katika kanisa, umuhimu wa mtoto katika taifa, umuhimu wa mtoto katika jamii. Ukitaka kuwa rafiki wa mtoto, fundisha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analo jambo linalomuhusu mtoto wako. Ukiwa unataka kuwa rafiki sana, fundisha mtoto. Maana Yesu yeye mwenyewe alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa sababu ufalme mbinguni ni wao. Nitazungumza kidogo wajibu wa kanisa katika mtoto. Naanza tu tangulizi. Wajibu wa kanisa katika kumlinda mtoto, tuangalie kitenzi kimoja. Tunapozungumza kitenzi, tunaangalia kwenye mtoto kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mtoto, Mungu anakupa mtoto, ziko baraka ambazo Mungu anaachilia kwa ajili ya mtoto. Twende kwenye mstari ule wa kukariri sasa, kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi wa 4 pale. Nikuombe tusimame kwa kumheshimu Mungu, twende wote pamoja mara pale. Naomba usimame na miguu yako miwili, tusome mstari wetu kukumbuka, na tumpazie Bwana sauti zetu kwa kusoma somo hilo. 1, 2, twende. Tazama, watoto ni urithi kutoka kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu kama mishale mkononi mwa shujaa. Ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Asante. Twende tufike mpaka ule mstari wa 4. Tukae watumishi wa Mungu, utakaa tu vizuri, utasikiliza maneno haya. Turudie turudie tena ile somo. Sasa tunarudi wakati tumekaa. Turudie tena kusoma mstari huo. Nimesema mimi nilikuwa mtoto, wewe ulikuwa mtoto. Hakuna mtu ambaye amekuwa bila kupitia utoto, si ndio jamani? Sasa tukae tusome tena somo hili. Tukae tu, tumesoma, tumesema tukae sasa tulisome tena. Turudie tena mara ya pili. 1, 2, twende. Tazama, watoto ni urithi kutoka kwa Bwana, uzao mishale mikononi, ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Asante. Siku hizi tumezoea sana kusikia sauti hizi. Kuna sauti mbili zinazosemwa. Mwandishi anasema mimi sitaki kuzaa watoto, maana watoto ni usumbufu. Hiyo ni sauti inayosemwa na watu. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema mtoto anaona kama ni usumbufu, lakini hata hivyo sina fedha za kuwatunza. Sasa mtoto mmoja, wakizidi wawili. Sasa mwandishi anatukumbusha juu ya mtoto. Mwandishi anasema nasi leo kupitia mtoto.
Ukiona mtu ni mzee ana mvi, amezaliwa akawa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine husema hivi, kwa nini nizae? Sio ni sababu ya kuzaa, kwa sababu labda najua mtoto labda ana shida, ana karata, atamsumbua. Na mwingine anaweza akatafuta maisha mazuri kwa sababu hapendi kusumbua na watoto. Lakini unadhani Mungu anajisikiaje unaposikia kauli kama hizo? Inamhuzunisha sana Mungu anaposikia mwanadamu anazungumza kauli ya namna hiyo, kwa sababu yeye Mungu alikuumba. Kumbuka, Mungu anakupa mtoto kama zawadi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Inamhuzunisha kwa sababu napenda watoto, anataka watoto wakubaliwe, wapendwe na familia. Tafakari maneno ya kwenye Zaburi 128 mstari wa 3. Yako maneno mazito sana mara pale. Nasema hivi: mkeo atakuwa kama mzabibu uzao katika nyumba yako, wanao watakuwa kama mche wa mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Tanzania ina mambo makuu yafuatayo juu ya haki ya mtoto. Haki ya kwanza ya mtoto wa Tanzania ni mtoto mlemavu. Mtoto mlemavu. Hata sheria Tanzania inajua thamani ya mtoto. Leo unakuta watoto walemavu wanatengwa, hawapewi haki zao za msingi. Hata makanisa imefika sehemu watoto hatuwathamini. Utakuta kanisa lipo limekaa, watu wazima wana viti vizuri sana wanakalia, lakini watoto wanawacha wanacheza kwenye mavumbi. Ninazungumza hili kwa sababu tumetembea kwenye makanisa mengi, tunaona jinsi watoto wetu wanavyonyanyasika hata kwenye makanisa, hata majumbani. Sheria nyingine ya Tanzania inatambua haki ya mtoto, jinsi ya matunzo, uangalizi wa mtoto. Sasa hata kama wewe baba Mungu amekupa mtoto, huwezi kumwangalia mtoto wako yupo yupo tu kwenye mazingira ajabu, yupo yupo tu, huwezi kumwangalia kwamba huyu ni kumbe. Kumbuka huyu mtoto Mungu amekupatia kama zawadi katika uso wa nchi. Siku moja nilisikia maneno haya yanasemwa na dada mmoja: sipendi kuzaa, anapopata mimba anatoa. Hapendi watoto. Kwanza, kwani hupendi watoto? Sema nitashinda kufanya mambo yangu nayajua mimi. Nikamuuliza, mbona wewe ulizaliwa? Alianza kuinama na kuanza kuchora vidole chini kwa kupitia mguu. Hakujua thamani ya mtoto, hakujua uthamani wake wakati yuko mtoto. Sheria nyingine ya nchi, haki ya kupata chakula. Mtoto anapaswa apate chakula, apate mavazi, apate matunzo, apate elimu, apate afya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sheria Tanzania inaruhusu mambo kama hayo. Unakuta baba unatoka unakwenda kula kule chakula kizuri kwenye magenge, unaacha watoto wanashinda njaa. Hujafahamu haki ya mtoto wako. Unakuta baba unavaa vizuri, mtoto anavaa nguo za ajabu ajabu. Unakuta kanisa lina watoto lakini thamini watoto. Kumbe watoto ni thawabu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Kama tunafuata nyayo za Yesu Kristo mwenyewe, wengine wanamjaribu kwa sababu ya mtoto. Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hii ni sauti ya adui anayokataa mtoto. Mfano, Upendo wa Yesu kwa watoto ulionyeshwa siku ile wakati baadhi ya wazazi walimpelekea watoto wao ili awabariki. Wanafunzi wake walikiri Yesu ametingwa na kazi, hivyo waliwazuia wazazi, lakini kwa maneno matamu na huruma ya Yesu alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme mbinguni ni wa nani? Ni wao. Wanafunzi wanasema mwacheni huyu Bwana Yesu ametingwa na kazi, kazi ni ngumu anazozifanya. Akasema hapana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Je, unasimamaje kwenye hali ya mtoto wako, watoto wako ulionao? Kwa baadhi ya wanandoa Mungu hajawapa fursa ya kuwa na watoto. Wanandoa kama hao hawapaswi kufikiri kuwa Mungu amewasahau. Badala yake, wanandoa wasio na watoto ndio ambao Mungu anataka kuwatumia kubariki watoto wa familia nyingine au watoto yatima. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Unashangaa miji mikubwa hata miji midogo, unasikia watoto mitaani. Mwasikie jamani, tumefika sehemu tumetelekeza watoto, tumewafukuza nyumbani. Hivi ni mtaa upi unaozaa mtoto? Hebu mniambie, huu ni mtaa gani wapendwa? Wenyeji wapo, huu ni mtaa gani? Ni mtaa upi wa Boma Mzinga ambao umezaa mtoto? Hakuna mtaa unaozaa mtoto. Watoto ni wa kwetu sisi wenyewe. Tumefika sehemu tumewatelekeza, tumefika sehemu tumewapiga. Wanaona ni afadhali watoke waende kwenye mitaa mingine. Wameitwa watoto wa kuombaomba. Hamwasikii jamani? Kwa nini wako watoto wa kuombaomba? Tumewaacha kutunza watoto wetu. Wakubali watoto ulio nao ni zawadi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Mathayo 18 mstari wa 5, naomba moja nisomee hapo. 18 Mathayo fungu la 5. Kaka Januari, naomba nisomee hapo tafadhali.
Nzuri ya 18 na ule mstari mzuri 5, neno la Mungu linasema hivi: na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi.
Na yeyote, Yesu mwenyewe anazungumza, Yesu mwenyewe, na yeyote atakayempokea mtoto amempokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofuata nyayo za Yesu Kristo, anasema maneno ya Yesu mwenyewe, yeyote. Hebu tuwapokee watoto kama zawadi ambayo Mungu ametupatia katika uso wa nchi. Uhuru wa Yesu. Lea watoto wako kwa ajili ya Mungu. Walee, lea mtoto wako, mlee vizuri kwa mapenzi mema, umpende, umjali, umthamini, umwone pia ni wa thamani mbele za Bwana. Unakuta mtu anaweza akazaa mtoto ni mlemavu, anamfunga na kumtupa. Mwingine anazaa mtoto anamkunja kwenye boksi au kwenye rambo, anaenda anamtupa. Tumefika huko. Kumbe kumbuka, Mungu anakupa mtoto kama zawadi katika uso wa nchi, katika dunia hii. Waefeso 6 mstari wa 4 inasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini Mungu anataja adabu kwanza na kisha maagizo? Hii ni kwa sababu Mungu anajua mtoto asiyeweza kutii mapenzi ya wazazi wake anakuwa kama chui mbugani asiyeweza kuagizwa. Hivyo basi, malezi ya adabu ni lazima yafanyike kwanza na maagizo yafuate baadaye. Kila mtoto huzaliwa na asili ya dhambi ambayo inamfanya awe binafsi bila subira. Naomba nizungumze kidogo tena mahali hapa. Kuna tofauti ya kuzaa na kuwa mzazi. Kuzaa ni kipaji wapendwa, kulea ni taaluma. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa kuna tofauti. Kuna tofauti ya mzazi na kuwa mlezi. Wanyama huzaa lakini hawalei. Kwa nini? Ng'ombe akishazaa, shamaliza kuzaa, mnyama mwingine akishazaa, shamaliza basi anamwacha ndama, anaanza kujitafutia mwenyewe. Lakini tunapaswa kulea. Haleluya, watu wa Mungu. Je, tunalea watoto wetu katika mapenzi ya Mungu? Sifa za mzazi kwa mtoto wake ni kufundisha mtoto, kumvumilia mtoto, kuwa na bidii na mbinu za kumfundisha, tofauti za kulea, akati tamaa kwa mtoto wake, ni mwombaji wa mtoto wake, ni mwalimu wa mtoto wake, ni mfano wa mtoto wake. Kile unachokifanya mpendwa, ndicho mtoto atakuja kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta familia zingine ukisikia matusi kwa baba na mama, mtoto anakuja kuiga yale yale matusi. Ukitukana, mtoto atatukana yale yale anayotukana, maana anajifunza kutoka nyumbani. Na unasikia watoto mitaani matusi wanayotoa, kuna unageuka unaangalia pembeni. Ni kwa sababu gani? Kile ulicho nacho ndicho unachomrithisha mtoto wako. Mungu anapenda sana watoto. Wazazi wengi wana fikra potofu, wanafikiri hawawezi kuwaadhibu watoto wao kwa sababu wanawapenda sana, lakini sivyo, ni kinyume. Biblia inasema kama tunawapenda watoto wetu, basi tunapaswa kuwaadhibu wanapokosea. Moja ni Mithali 13:24. Tusikie Sulemani tuambia nini Mithali. Ningesikia sauti ya mama ningependezwa sana. Ningesikia kina mama, niwape upendo wa kina mama. Funga kitabu cha Mithali hapo, kina mama moja tusomee hapo. Msogezee mama huyu hapa. Tusikie Sulemani tuambiaje habari ya mtoto. Mithali. Karibu mama. Mama Mugisha.
Mstari 13.
Mithali 22 mstari wa 15. No, 13:24 Mithali. Ilikuwa pale pale kwenye kitabu tu mama yangu. Soma.
13:24.
Ndio.
Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Asante. Leo akina mama, mtoto anapokosa anasema subiri baba yako aje. Kumbe una nafasi ya kumwadhibu mtoto. Babako akija takusema. Sasa mtoto anajua kumbe mama naye anamwogopa nani? Anamwogopa baba. Kumbe una makusudi ya kumwadhibu mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mtoto anasema ngoja baba akija nitakusema kwa baba. Kwani myasikia wapendwa? Wazazi myasikia, myaoni hayo? Mama anafika tu mtoto, baba, mama amenipiga. Anajua wewe mwenyewe ulitengeneza udhaifu. Sasa mtoto anatembea kwenye udhaifu wako. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali kabisa. Kusoma Mithali 22:15 tutasoma nyumbani. Habari kwa mtoto ambaye wazazi wake umwadhibu kwa upendo. Unamwadhibu kwa upendo tu, si kwamba labda unamchukia, hapana, kwa upendo tu, upendo tu, ili umrudi.
Mtoto anapokuwa mdogo hawezi kuelewa maagizo, bali anaweza kuelewa maumivu. Hivyo ndivyo maana unapaswa kuanza kutumia fimbo akiwa bado mdogo sana, ili aweze kudhibiti matakwa ya huyo mdogo. Hii itaumba hali ambayo itamsaidia mtoto aweze kukubali maagizo wakati akili yake inapoanza kuelewa. Lakini ukianza kusema sasa, huyu mwanangu sasa inakuwaje? Hapana, mwadhibu. Wengine wanaogopa kupiga watoto wao. Mwadhibu. Usimpige, una hasira, unaweza ukamuumiza. Alafu unapompiga mwambie, unajua ulifanya kosa hili, mwambie kosa lake, usimpige bila kumwambia kosa. Kosa lako ni hili, ndio maana kuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuepuka, nataka nifundishe mahali hapa sasa kuhusu mtoto. Mtoto afundishe kulipenda taifa lake. Mtoto afundishe faida za kuwa mwaminifu. Unakuta mtoto ni mwizi, mfundishe asiwe na tabia ya wizi. Mtoto afundishe mapema adabu, afundishe kumjua Mungu mapema. Jana tumefundishwa habari za kuwa na ibada nyumbani. Aanze mwekee misingi, tunapaswa kuwa na ibada nyumbani. Haleluya, watu wa Mungu. Afundishwe mipango yake, afundishe kuwekeza, kuhifadhi fedha, afundishwe. Sio kupata pesa hivi na hivi, anakimbia huku na huku, anakuta vitu vya ajabu. Hapa ndipo unakuta watoto wetu leo wamechanganyikiwa. Unamfundishaje apate msingi kutoka chini? Mtoto afundishe kufanya kazi, kazi stadi, afundishwe. Na ndio maana leo tumekuwa na vitoto vibaka hata mjini. Ni kibaka, maana hajafundishwa. Afundishwe kufanya kazi. Kama ni kilimo afundishwe, kama ni biashara afundishwe. Usikae tu kwamba sasa unajua mtoto wangu, hapana. Atakapokuwa sasa na umri atakushinda. Sasa nabaki mitaani kubaka watu na kuwapiga na kuwapora simu, kwa sababu hajafundishwa, hana msingi wowote. Asifiwe sana Yesu. Afundishwe namna ya kuvaa nguo, afundishwe namna ya kuvaa nguo zinazomtambulisha vizuri hata kwa watu. Leo unakuta mtu anaasa vijana, anavaa unaita katakei hapa mpaka nguo ndani inaonekana, anasema ndio ujana huu. Mwingine binti unakuta amenunua nguo nzuri namna hii, anakatakata kusudi mapaja yaonekane. Fundisha mtoto mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio namwacha, unakuta amekatakata mpaka amekatakata anapotembea. Nini maana yake? Maana yake hajafundisha akiwa bado mdogo. Ukimfundisha mtoto, hata watoto wachungaji wakati mwingine wanatushinda. Kwa sababu gani? Tumeshindwa kufundisha watoto wetu bado mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kutatua changamoto zake anazokutana nazo mfundishe. Kwa mfano, leo kuna mabodaboda. Bodaboda ni watu ajabu sana. No, najua na hapa wapo sijui. Bodaboda tabia moja chafu sana. Naomba niseme tu kidogo kwa sababu ni watoto. Mtoto anapokwenda shuleni anaanza kwanza kumpatia chipsi, anaanza kumshawishi, mfundishe kujisimamia mtoto. Na ndio maana bodaboda anapokuwa amekubeba, kama ni mama, ukiteremka sema naomba namba ya simu. Hatuombwi namba kina mama, tunaomba namba za simu. Sasa simu yangu inakuhusu nini? Mimi ni mteja wako tu. Cha kwako 1000 yako hapa, niache nende zangu. Naomba namba ya simu. Na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya namba za simu na bodaboda. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tufundishe tuelewe nini maana ya mtoto. Leo watoto wetu wamepata mimba ambazo za utotoni kwa sababu watu hawaendi sawa sawa. Mke watu wafundishi kwamba ujisimamie, tamani kusimamia mtoto wako ajisimamie vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Afundishe kulinda afya yake, afundishe sala za ulinzi, afundishe umuhimu wa elimu, afundishe ujasiriamali. Mzazi hutoa kile ulicho nacho kumpa mtoto wako. Nini urithi wa mtoto wako? Umerithisha nini mtoto wako? Umemrithisha nini? Vita au upendo? Na leo hii wazazi tumeshindwa kurithisha watoto wetu maneno ya upendo. Wamerithi mambo yasiyo ya maana zaidi. Wanajua mapenzi, wanajua matusi, wanajua kwenda kwenye mipira, wengine hata kwenye TV, maana wanayaona hayo. Unakuta mtoto darasa la tatu eti kwa sababu unampenda unampa simu, Mtoto unamunulia simu, afanye nini hiyo simu? Unamfundisha vitu vya ajabu sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Eti unampenda mtoto, unampa simu ili simu ile eti ukiwa na shida unipigie, ufanye nini? Hapana. Unafundisha mtoto tabia ambayo sio nzuri. Je, unafata nyayo zake leo Yesu? Je, unazifuata? Kwa nini ni muhimu kwa kubali watoto katika familia? Kwa nini ni muhimu? Ni kwa sababu, labda niulize swali. Kwa nini Isaac? Kwa nini muhimu? Isaac, kwa nini ni muhimu kwa kubali watoto katika familia?
Ni muhimu kwa sababu kuandaa maisha yao ya baadaye ili wasije kuharibikiwa.
Nasema ni muhimu kwa sababu usije ukaharibikiwa baadaye. Kwa hiyo ni muhimu kuwaandaa. Mwingine anaweza akasaidia kidogo. Karibu babangu, karibu sana. Karibu. Amen.
Watoto ni urithi kutoka kwa
Yes. Watoto ni urithi kutoka kwa Bwana. Ubarikiwe sana babangu. Majibu yetu ni mazuri. Ni urithi kutoka kwa Bwana. Kutoka na Efeso 4:6 mstari wa 4, kwa namna gani tunapaswa kuwalea watoto wetu? Ni kwa namna gani? Kwa namna gani? Unafikiri kwa namna gani? Kwa sababu pale Efeso 6 mstari wa 4 ni kwa namna gani? Utasoma nyumbani. Kwa maneno yako eleza maana ya maneno yafuatayo. A, adabu. Adabu. B, maagizo. Swali langu hilo utasoma nyumbani, utajieleza mwenyewe. Lakini nini nasema, je, mwanzilishi wa matumizi ya fimbo ni nani? Mwanzilishi wa fimbo ni nani? Naweza katusaidia hapo? Paka Koroso, tusaidie hapo. Mwanzilishi ni nani huyu?
Mungu.
Mungu. Mungu. Asante sana, ndiye mwanzilishi. Unapopiga ukisema labda ni dhambi, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tamani kuona mwanangu nimemrithisha nini? Ukikana kufikiri mwanangu leo nyumbani kule naporudi nimemrithisha nini? Pale nyumbani sisi kuna mtu mmoja alikuja nyumbani kwangu. Mtoto anapomaliza kula chakula anasema baba asante kutafuta chakula. Anakwenda kwa mama anamwambia mama asante kupika. Na mimi nasema mwanangu asante kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Nisingetafuta chakula, mama asingepika. Mama kama asipopika, kama akipika mtoto asipokula kitamwagwa. Si ndio jamani? Baba asante kwa chakula, asante mwanangu. Mama asante kupika, mtoto wangu asante kula na wewe. Haleluya. Ndio utamaduni kwenye nyumba yangu, ndio utamaduni tulionao. Basi nikuombe sasa, mtu wa Mungu, tushiriki wote maombi haya. Maombi haya. Naomba wote sasa tumpazie Bwana sauti kwa maombi mazuri haya. 1, 2, twende wote watu wa Mungu. Baba yangu, ulimwengu huu umekuwaje pasipo watoto? Mimi na mweza wangu tunakushukuru sana kwa ajili ya hayo. Ninatuma ombi maalumu kwa ajili ya watoto ambao umetupatia. Msaidie kuwalea katika adabu na maagizo yako. Ee Mungu, kazi hii uliyotupatia ni kazi kubwa kuliko uwezo wetu tukiwa peke yetu. Kwa sababu hii na kuhitaji, tufundishe namna ya kuwapenda na namna ya kuwavumilia. Tunataka wawe furaha, tunataka wawe na tabia njema. Tusaidie mara zote, katika jina lake yeye anawezaye. Mungu amani atubariki sote.